Wafanyabiashara wengi wanakichangia Chama cha Mapinduzi, sio kwa sababu wanakipenda sana, ni kwa sababu ya hofu. Usipotoa unaweza ukaletewa TAKUKURU, ukaletewa polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama.
Jumla ya shilingi bilioni 86.31 fedha za Tanzania zimechangwa katika harambee ya kuchangia kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM iliyofanyika usiku wa Agosti 12 mwaka 2025 kuamkia Agosti 13 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Harambee ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 56.3 ni fedha taslimu, huku shilingi bilioni 30.2 zikiwa ni ahadi. CCM ilijiwekea lengo la kuchanga shilingi bilioni 100, fedha ambazo zitawezesha kampeni za uchaguzi mkuu zinazotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Katibu mkuu wa chama hicho taifa Dr. Emmanuel Nchimbi ameeleza kuwa zoezi la kuchangia kampeni za chama hicho litadumu mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 8. Lakini tujiulize, fedha hizi zinaenda kwa ajili ya kampeni. Je, kumbe kulikuwa na uwezekano kabisa kuchangia ama kuweka malengo ya fedha kama hizi kwa ajili ya kuchangia kwenye huduma za afya? Haya ni maoni yangu mimi kwamba tungekuwa na michango ya namna hii katika nchi yetu ya Tanzania na kutokana na rasilimali zetu ambazo tunazo katika nchi yetu ya Tanzania. Na ikumbukwe, waliochanga fedha nyingi ni wafanyabiashara wa rasilimali zetu za Tanzania, hususan Tanganyika, na si wengine, ni wafanyabiashara wa madini. Lakini je, jambo hili la kampeni za CCM, jamii itasaidiwa nini? Ikumbukwe kwamba jamii yetu imepigika kikweli kweli kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi wanashindwa kumudu gharama za matibabu, lakini fedha zinaenda kwenye kampeni za siasa. Unaona nini? Mimi naona kwamba ingekuwa fahari, hasa kwangu mimi, ingekuwa fahari endapo fedha hizi zingechangwa kwa ajili ya matibabu ya nchi yetu. Nchi yetu kumbe upo uwezekano hata wa Watanzania kutibiwa bure kutokana na utajiri tulionao katika nchi na utajiri wa matajiri wetu waliopo katika nchi, na inawezekana kabisa. Mimi nadhani kwamba inawezekana, ingawa hivi karibuni aliyewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi taifa ndugu Paul Makonda alieleza kwamba wafanyabiashara wengi wanakichangia Chama cha Mapinduzi si kwa mapenzi, bali ni kwa ajili ya kuogopa kufuatwa kwenye masuala ya kodi. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Paul Makonda, na teknolojia siku zote huwa inatunza vitu. Naomba tumsikilize.
Wanakichangia Chama cha Mapinduzi sio kwa sababu wanakipenda sana, ni kwa sababu ya hofu. Usipotoa unaweza ukaletewa TAKUKURU, ukaletewa polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia chama.
Huyo ni Paul Makonda ambaye alizungumza wakati ana nafasi za katika chama hicho. Lakini na haya ndiyo yanaendelea, na ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi siku zote kinajinasibu na jembe na nyundo kwamba ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mtazamaji, unaona?